Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina naitwa Omar Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Nimeambatana na diwani wa kata hii ndugu yangu Bendera na mwalimu mkuu pamoja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa ilani, lakini tunaye afisa mahusiano ndugu yangu wa jiji letu la Dar es Salaam ndugu yangu Hashim na viongozi mbalimbali. Lengo la kuja kufanya tukio hili, tumekuja kukabidhi magodoro takriban 42 yenye thamani ya takriban milioni 1,500,000. Na kwa nini tumekuja kukabidhi magodoro haya? Jiji la Dar es Salaam tumejenga mabweni mawili yenye thamani ya takriban milioni 73 kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, bi maana watoto wetu hawa ambao wasiosikia. Na katika shule hii ni moja ya shule ambazo ziko zina uhitaji huo. Kwa hiyo leo tukasema tuje tukabidhi, lakini hii ni kazi ambayo ametutuma Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba sisi viongozi tuhakikishe tunatatua zile kero za wananchi. Na moja ya kero iliyokuwa hapa ni kwamba mabweni yalikuwa tayari yashakamilika. Changamoto kubwa ilikuwa ni magodoro. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kunisisitiza mara kwa mara juu ya uhitaji wa haya magodoro na leo tumeweza kuyakabidhi. Lakini siwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru mkurugenzi wa mamlaka ya anga TCAA kakangu Hamza Johari. Yeye ameweza kutusaidia kutujengea matundu 10 ya vyoo ya thamani ya takriban milioni 16 na BOQ tayari tumeshampa. Nadhani muda sio mrefu shule hii mwalimu mkuu tutajenga vyoo vyetu matundu 10. Lakini nimeambatana na injinia wa jiji ndugu yangu Magoli, lakini vile vile nimekuja na afisa mipango miji kakangu Ima. Lengo ni moja tu, kuwapa maelekezo. Katika bajeti yetu ya mwezi wa 7, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametutengea milioni 600. Milioni 300 inakuja hapa kwa ajili ya madarasa ya sekondari na milioni 300 inakwenda Liwiti. Sasa sababu kubwa ya kuwaita wataalamu wangu hawa, lipo eneo hapa la uwanja wa mpira, nadhani mwalimu na diwani mtakwenda kuliangalia. Lengo watuthibitishie kwamba ili eneo linahitajika tujenge, je, linafaa au vipi? Mwezi wa 7 utakapofika, fedha zile zikishakuja tuanze ujenzi mara moja. Na sisi kama jiji katika hizi kata mbili pamoja Mama Samia ametupatia milioni 600, kila kata tutaweka milioni 100 100. Ina maana tutakuwa na milioni 400, sawa eh? Ya, kwa lengo kubwa ni kujenga madarasa ya ghorofa kama itapendeza, lakini hii shule na hii kata tulitengea takriban milioni 200 sisi kama jiji katika yale madarasa 178. Na bahati mbaya kata hii haikuwa na eneo la kujenga shule ya sekondari. Kwa fedha tukazihamisha kutoka hapa tukazipeleka Gongo la Mboto. Sasa hivi ni zamu yao kupata shule ya sekondari. Kwa hiyo afisa mipango miji nadhani mtazungumza hapa, lengo na mazumuni uwanja mtauona ili tuweze kujenga.
Asante, naitwa Mwalimu Maria Thomas Liombo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mzambarauni. Tunamshukuru sana mstahiki meya kwa kutuletea magodoro haya 42. Shule ya msingi Mzambarauni ina wanafunzi 1881, kati yao wanafunzi 110 ni wanafunzi wa kitengo maalum viziwi ambao wanakaa maeneo ya mbali sana na eneo la shule, wengine wanakaa Msongola, wengine Chanika na wengine Kivule. Lakini tunamshukuru mheshimiwa mkurugenzi wetu, mwaka jana mkurugenzi wa jiji alitujengea bweni ambalo bweni hilo litachukua wanafunzi 40, litasaidia sana katika kutatua changamoto wanafunzi wanazozipata za usafiri. Maana tatizo kubwa lililokuwepo ni kwamba wazazi wao wanaotoka Msongola walikuwa wanawaleta wanafunzi hapa shule, wanakaa wanawasubiri hapa hapa muda wote wa masomo mpaka jioni. Wazazi wao walikuwa hawawezi kufanya shughuli zote za kimaendeleo, lakini kwa msaada huu wa magodoro ambayo tumepata leo kutoka kwa Mheshimiwa Meya, magodoro haya yatasaidia wanafunzi 40 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 shule zitakapofunguliwa, watakaa bwenini na wanafunzi hao watakuwa ni wale wanafunzi wanaofanya mtihani wa darasa la 4 kwa mwaka huu 2021, na wengine ambao tutaangalia na wengine ambao wanakaa mbali zaidi na shule. Kwa hiyo huu msaada wa magodoro leo umekuwa ni utatuzi mkubwa sana wa changamoto inayokabili wazazi, lakini pia tunaomba wadau na mshahiki meya, bado tunahitaji, tuna wanafunzi 100 na tuna wanafunzi 70 ambao bado wataendelea kutoka nyumbani kuja shule.
Naitwa Bendera Ramadhani, ndio diwani wa kata ya Ukonga. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima mpaka siku ya leo, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Meya, amekuwa akinisapoti sana kwa mambo mengi sana.
Na leo hii mmejionea wenyewe, ameniletea magodoro 42 ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana, kwa sababu tuna wanafunzi ambao ni viziwi wanatoka sehemu mbalimbali. Leo hii tunapokwenda mwezi wa saba, wanafunzi watakuwa wanakaa kwenye eneo lao ambao tayari madarasa yao yapo na tayari bweni lao lipo, mnaweza mkaliona hapo baada ya kumaliza tukio hili hapa. Lakini pia nimuombe sana Mheshimiwa Meya, usinichoke. Mimi kijana wako bado nitakulilia shida nyingi sana. Kata yangu bado na changamoto nyingi sana. Nashukuru swala la kwanza umeitatua, lakini la pili, kata hii haina sekondari ya kata. Na yeye mwenyewe ni shahidi, nimemsumbua sana, alifunga safari kwenda mpaka Dodoma ili tukaombe eneo la shule, lakini Mungu bariki ametusaidia, tumepata eneo, tuna uwanja uwapo, na leo ameniletea watu kwa ajili ya kuja kulikagua ile eneo. Tunaomba Mungu alikubali ili tupate shule ya sekondari ya kata. Lakini vile vile Mheshimiwa Meya, bado nikuombe tena, hawa tumeletea magodoro, lakini bado kuna madarasa mawili tunayahitaji. Eneo tunalo kwa ajili ya hawa wenzetu, watoto wetu ambao wana ulemavu. Tunaomba madarasa mawili mengine ili kwa ajili tuweze kuwasaidia waweze kufanya mitihani yao vizuri na waweze kusoma vizuri. Lakini vile vile kuna
Naitwa John Magori, ni mhandisi wa jiji la Dar es Salaam. Tumefika hapa kutokana na wito wa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia eneo hili hapa Mzambarauni kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Kama ambavyo mwenzangu afisa mpango miji wa jiji amesema kwamba eneo hili lilikuwa limeachwa kwa ajili ya matumizi ya open space, lakini kwa sababu ya uhaba wa maeneo kwa ajili ya kujenga shule, basi linafaa pia kwa ajili ya ujenzi wa shule. Na kama ambavyo mnaliona ndugu zangu waandishi wa habari, ni eneo ambalo limekaa vizuri, na kwetu sisi wahandisi tutaanza mara moja kufanya usanifu, kwa maana kutengeneza michoro na kutengeneza BOQ ili kusudi ujenzi uanze mara moja, ili kusudi tatizo la ambalo lipo ukosefu wa shule ya sekondari kwenye kata ya Ukonga liweze kufanyiwa kazi. Sina maneno mengi kwa sababu mstahiki meya ameshaongea na mtaalamu mwenzangu amekwisha ongea. Tusubiri utekelezaji, maana saizi ni mwendo wa kufanya kazi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.